Jamani!
Cry it all out. I'm here for you.
Kwenda mwana kwenda, fadhali takataka imeondoka nyumbani kwangu. Yaani umekaa katika nyumba yangu na bado unaniendesha kama vile kigari kidogo, unaniendesha kama baskeli ya mbao. Ni bora umekwenda, nitajipanga upya na nakuhakikishia tena, hichi ulichokifanya umenifanya niweze kupata nguvu zaidi na kuweza kupambana zaidi. Nilijua kwamba nimepata mshirika, kumbe alikuwa ananitumia wakati wote huu. Mwangalie na miguu yake imekaa kama mbalacha. Toka punguani.
Kwa kweli sijui ni kitu gani ambacho kilichotokea. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tulisikia risasi, ikiwemo na mimi pia nilisikia risasi. Ndipo tulipokutana hapa sote tukiwa tunakimbia kuangalia ni kitu gani. Tukamkuta mwenzetu amelala chini, damu zikiwa zinamtoka. Kwa kweli ni jambo limenisikitisha sana, na naomba afande mweze kumtafuta mhalifu na kuweza kumweka korokoroni, maanake hii si sawa.
Pole sana, lakini ningependa kufahamu katika ukaribu wako wewe na Bwana Raki, je, mmewahi kukaa na kuongea, labda kuna mtu anamtilia mashaka ama kuna mtu ambaye amemwona akaona kwamba hapo usalama wake ni hafifu?
Kwa kweli afande, unajua Raki ni mtu ambaye ni mkimya na ni mtu ambaye tokea nimemjua sio kwa muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye hapendi sana kuongelea kuhusiana na maisha yake. Lakini nilikuwa najua kitu kimoja kutoka kwake. Nilikuwa najua kuhusiana na mke wake ambaye alimuoa wakaachana. Huyo ndo mtu ambaye amekuwa akimwaharas na kumfatafata kila wakati na pia kumpatia vitisho, na sio yeye tu, hata kwa upande wa dada yake na Raki. Ndo hivyo afande.
Kabla hatujaendelea mbele zaidi na kuendelea kuhoji watu wengine, samahani, ningependa uweze kunipatia access ya hizi kamera za hapa nje ambapo mhalifu anaweza kuwa ametokea, niweze kutizama, alafu na nyinyi pia mtatizama ili tuweze kumu-identify huyo mtu aliyekuja na kumvamia Raki atakuwa ni nani. Baada ya hapo sasa naweza kuendelea na uchunguzi zaidi. Umesema kwamba kamera hizi zinafanya kazi.
Ndiyo afande, kamera zinafanya kazi na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupatia ushirikiano. Mimi kama direkta mkuu katika kampuni hii niko tayari kuweza kukupatia ushirikiano, kwa sababu kitendo kilichofanyika kwa kweli kimezua maswali mengi sana na kinanipa wakati mgumu mimi mwenyewe kuweza kufikiria hali hii namna ambavyo imetokea, kwa sababu ni mara ya kwanza kutokea.
Sawa basi, hakuna shida. Nitakuomba tuongozane tuende katika hicho chumba ambacho kinakaa hizo mashine za kucontrol hizi kamera ili tuweze kutizama.
Yaani haya ni maajabu ya hali ya juu. Unaona sasa nilichokuwa namwambia Tony, hao watu watakuja kutuletea shida. Angalia sasa, wameanza wahalifu kuweza kuingia huku. Tunajuaje kama hao watu walikuwa wanashirikiana na wahalifu? Alafu wakaenda kuchukua kikundi kizima, mtu na dada yake. Haya, kaka mtu huyo puf, dada mtu kesho. Haya, mwingine nani? Si ina maana watakuja kutumaliza ofisi nzima. Jamani, tuko katika sehemu ambayo tuko katika hatari. Lakini ana rafiki yangu huyo kaka tokea amekuja hapa anaga maneno na mtu. Mimi nimeshangaa hata ni nani ambaye amempiga risasi. Jamani, na ile risasi ingeweza kumpata hata mtu yoyote yule. Huwezi kujua, huwezi kusema hivyo. Hatuwezi kuconclude tu kwamba hawa labda wanashirikiana na wahalifu kwa sababu hatujui. Yaani mara hii umeshageuka na wewe kuungana na kundi la wahalifu. Na wewe unajidai sasa umekuwa chawa wa Tony. Sikiliza nikwambie wewe Imelda. Mimi nawajua wahalifu nikiwaona hivi. Haiwezekani. Huyu kaka ameanza kazi lini? Mtu amekuja kutafutwa na ameshutiwa. Tena katika ofisi. Uoni kabisa hapa kutakuwa kuna kitu. Wewe unamtetea tu, unamjua yule. Uliwahi kukutana naye, umeonana naye? Atakuja kumuingiza Tony katika shida. Na haya ndo mambo mamake aliyekuwa anamwambia. Hapana, simaanishi hivyo, lakini ni maisha ya mtu, ni uhai wa mtu. Yaani mimi nimejisikia vibaya sana kuweza kumuona yule kaka na garagara pale. Sio kwa sababu eti naungana naye, lakini kama binadamu.
Mimi sijazoea kabisa kuweza kuona damu. Jamani, mtu kabisa yani anaingia ofisini kuja kumshuti mtu hata bila kuogopa. Eh? Sasa hata hivyo haoni kama atakamatwa? Kamera zote hizi unaenda kumshuti mtu. Jamani. Yule kaka ni mpole. Ni kama naongea na mtu ambaye ubongo wake ulitikisika kidogo na unaonekana kwamba kuanguka katika mapenzi na mtu ambaye hata hamjui. Mjinga mkubwa wewe. Mimi nakwambia wale ni wahalifu, utakuja kuniambia baadaye. Yaani bosi, mimi naogopa kabisa kuweza kukaa pale reception. Je, hiyo risasi ingenipata mimi? Maana yake si ningekuwa nimekufa bosi. Mtu ameingia mpaka huku ndani kabisa na kuja kumshuti mtu. Alafu yule kaka ni kaka ambaye anaga hata maneno, anasalimia vizuri na kupita kwake. Sasa kwa nini atakuwa amemshuti? Kuna nini kinachoendelea hapa? Kama yeye amemshuti leo, ina maana kesho itakuwa ni sisi, kwa sababu hajachukua kitu chochote. Sasa tuelewe nini hapa?
Rehema, najua hofu yako iko wapi, lakini jambo hili Tony analishughulikia na kila kitu kitakaa katika mstari wake. Sidhani kama hiki ni kitu ambacho tulitarajia wengi kuweza kukiona. Kimeshtua wengi, hata mimi pia, kwa sababu kusema la ukweli, Roki ni mtu ambaye anajituma, mkarimu na mtu ambaye hana maneno na mtu. Lakini pia hata mimi najiuliza swali hilo hilo, ni nani ambaye ameweza kuja kuingia huku ndani na kuja kumshuti Roki, na alikuwa na malengo gani?
Hicho ndo kinachonipa woga mimi bosi. Labda kama alikuwa anatafuta mali, angeingia ndani sasa na kuanza kuzisakanya mbali. Lakini kwa nini ameishia pale reception? Kwa nini asije akaingia huku ama kutafuta watu wengine? Kwa nini Rakina sio bosi? Sio kwamba nasema kwamba bosi nani, lakini bosi ni mwingine. Yaani najiuliza maswali mengi sana, lakini pia nakosa majibu, lakini pia napata wasiwasi isije ikawa kesho ikawa mimi, maanake sijui nitaenda wapi. Familia yangu inavyonitegemea itakufa.
Nadhani tuwaachie polisi waweze kufanya kazi yao na tutapata majibu yote tunayoyataka. Hata tukikaa hapa na kuulizana maswali, hakuna hata mmoja wetu ambaye ataweza kutoa majibu. Ni vyema tukasubiri kwanza uchunguzi uweze kukamilika. Ngoja waweze kutoka katika hicho chumba cha kuweza kutizama hizo kamera, alafu wao watatuambia ni nini ambacho wamekiona, na kisha tutajua tunaanzia wapi. Baada ya kumpata huyo mtu ndo tutajua kuna shida gani ambayo iliyoko hapo, ndipo tujue tuko sehemu salama ama la.
Kwa kweli jambo hilo ni bora likafanyika mapema, kwa sababu wengine tutakuwa na wasiwasi, hata kuingia ofisini itakuwa ni ngumu. Pesa tunazitaka, lakini maisha yetu pia tunayataka.
Nataka kwenda nikamwone kaka yangu. Natumai Raki atakuwa mzima. Natumai hiyo risasi aliyopigwa itakuwa haijamuumiza sana. Na sijui alikuwa na lengo gani. Sijui kwa nini amemshuti kaka yangu. Wamesema kwamba huu upelelezi unakamilika muda gani? Na je, tunaweza kutoka hapa baada ya muda gani? Kwa sababu sitaki kitu kingine zaidi ya kwenda hospitali na kwenda kuwa karibu na kaka yangu.
Nakuelewa Amanda, lakini sidhani kama atachukua muda mrefu. Wameenda kwenye sehemu ya kuangalia kamera, nimewaonyesha waweze kwenda kuangalia, kisha watatuita mmoja mmoja kwenda kufanya utambuzi wa huyo ambaye wamemwona mhalifu ambaye aliyemshuti Roki. Kwa hiyo ni kuombe uweze kuwa mvumilivu. Naelewa hata mimi pia kwa hizi siku chache ambazo nimemfahamu Roki, kwa kweli ni mtu mwema sana. Kwa hiyo Mungu atampigania.
Kakaangu ni yeye pekee ambaye anaweza kujua maumivu yangu na mimi naweza kujua maumivu yake, kwa sababu tuko peke yetu, hatuna ndugu, hatuna watu wa kutuweka karibu zaidi ya nyinyi hapa ofisini. Hatuna mtu wa kutukimbilia, tuko tu wawili. Tokea tumempoteza baba na mama yetu, tulitengwa na kuambiwa kwamba sisi ni watoto wa laana na tulinyang'anywa mali zote za wazazi wetu. Tumepambana sana. Sitaki kakaangu sasa hivi aweze kupotea.
Niangalie Amanda, sio kaka yako pekee, lakini hata mimi nilisimama hapa mbele yako siwezi kuona mkiwa mnaumia, na mimi nitafanya kila kitu chochote ninachokiweza ili kuweza kuwalinda na kuhakikisha mko salama. Tayari nimeshapiga simu hospitali waweze kumshughulikia Raki, na nina imani Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atamjalia uzima. Na kuhakikishia hilo, nitafanya kila njia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mmeongeza katika familia yenu.
Hivi wewe, shida gani tena ambayo imekuleta hapa? Baada ya kuniharibia kile ambacho ulichokitaka, ukamweleza Ziakala yale unayoyataka, mpaka Ziakala ameondoka bila kuwekeza chochote katika kampuni yangu, bado tena unakuja nyumbani kwangu?
Peter, bora wewe una nyumba. Mimi na wazazi wangu hatuna chochote. Tumepoteza kila kitu Peter. Nilikuwa nimekuja kumwona Zakala. Ameondoka. Ameondoka saa ngapi? Unajua alipoelekea? Kwa sababu amenidharau. Na mimi kama kawaida mtu akinidharau ni lazima niweze kumpa salamu.
Unamaanisha nini wewe? Mbona sikuelewi? Hamna chochote. Kwa hiyo umekuja hapa kuja kufuata nini? Nimeshakwambia huyo nyangumi mwenzako hayuko hapa. Nimemtimua huko mimi. Siwezi kukaa na mizigo hapa. Yaani imekaa hapa inanienjoy. Hata pesa zenyewe sijui kama anazo hizo pesa. Kwa sababu angekuwa na pesa basi tungekuwa tumewekeza. Anaonekana hana chochote. Alikuwa tu anataka kunitishia mimi hapa na pale. Kwa hiyo kama unataka kumtafuta, nenda huko mkatafutane. Sijui atakapokuwa ameelekea.
Nikwambie mara ngapi Peter? Mimi Zakala sio rafiki yangu. Na hapa nilipo nilikuwa nimekuja kulipa kisasi kutokana na yale ambayo aliyonijibu tena kwa dharau, wakati tayari nimeshaomba msamaha. Nachukia sana mtu ambaye umemwomba msamaha lakini haoni kama umemwomba msamaha. Peter, naomba msaada. Hatuna mahali pa kwenda, hatuna ndugu. Familia yangu inaishia barabarani, nyumba yetu inapigwa mnada na benki, kesho inauzwa. Hatuna mahali pa kwenda. Naomba nisaidie, nistiri mimi na wazazi wangu.
Kama unafikiri hapa nyumbani kwangu ni sehemu ya kuja kuwapokea watu ambao wameshindwa na maisha, hapana. Mbona wewe ulishindwa kunisaidia wakati mimi nilipokuwa nahangaika? Mlishindwa hata kunishika mkono. Sasa iweje mimi leo nije nikuweke nyumbani kwangu? Maria, unajua mimi na wewe kwa sasa hatuwezi kukaa pamoja. Hatuwezi kukaa pamoja kwa sababu tutauana.
Peter, sio naomba kwa ajili yangu, naomba kwa ajili ya wazazi wangu. Mimi sijui kama nitakaa hapa. Mimi nadhani mimi nitachomwa tu motoni. Na usiniulize kwa nini, kwa sababu sina majibu ya kukupa. Nisaidie kwa hilo. Ikitokea leo siko duniani, tafadhali fanya hilo.
Cindy, huyu mtoto wako yuko wapi? Si alitakiwa awepo hapa? Anazunguka anazunguka, anaenda wapi? Eh? Anataka tufike huko kijijini saa ngapi? Huyu mtoto kwa nini hana akili? Au kumwambia kwamba tunakoelekea ni mbali?
Kwa kweli Gordon, mimi simuelewi kabisa mwanao. Maria amekuwa na mabadiliko mengi sana. Maria amekuwa yani ni mtu ambaye anajiamulia anatoka saa ngapi, anakunywa mapombe, anavuta sigara, sielewi. Sote tumechanganyikiwa. Lakini yeye swala hili ni kama vile limemmaliza. Nilimwambia kwamba tunaondoka mapema ili tuwahi kufika huko, kwa sababu hata kijiji chenyewe sikikumbuki vizuri na sijui hiyo nyumba itakuwa na hali gani. Ni mpaka tukafanye usafi huko.
Bado hajachanganyikiwa sawa sawa. Alipewa nafasi ya kuweza kutengeneza maisha yake. What did she do? Ni kuharibu maisha yake zaidi. Na hata yule mwanaume aliyekuwa anampenda, hata kama hakuwa na kitu, alijaribu kumfukuza mbali kabisa kwa msaada wako wewe. And guess what? Hiyo ndo watu ambao wanawaonea aibu. Ah, hebu mpigie simu bwana, mwambie sisi tunataka kuondoka, asituweke hapa, mimi nishachoka.
Simu ya Maria haipatikani Gordon. Hicho ndo kinachonipa wasiwasi zaidi. Na aliamka hapa akasema kwamba anaenda kumuona rafiki yake, lakini hajarejea. Sasa sijui, mimi naogopa na najisikia vibaya, asije kuwa anakunywa pombe na kuendesha akaja hata akapata ajali ya gari. Maria yani ni kama amechanganyikiwa. Gordon, Maria ni binti yetu, inabidi tumsikilize licha ya makosa ambayo tumeshafanya.
That is so stupid. Very stupid. Yaani tukae hapa tunaanza kumpampa pampa. Hivi mnafikiri mimi kwamba kichwa changu kiko vizuri? Mnafikiri kwamba mimi nina furaha? I lose everything. Nimefanya kazi kwa bidii, nimejituma nyakati zote nikiwa nategemea kwamba katika uzee wangu niweze kupata furaha na mafao mazuri. Guess what?
Naishia kijijini.
Afande, samahani, kuna tatizo?
Ndio, tatizo lipo. Tunamtafuta Maria Gordon.
Maria Gordon ni binti yangu na alitoka hapa tokea asubuhi. Alikuwa ameenda kukutana na rafiki yake. Hata sisi tulikuwa tuna mipangilio naye, lakini tumejaribu kumpigia tujampata. Unaweza kuniambia kuna shida yoyote afande ambayo mimi ningeweza kukusaidia?
Mama, unachoweza kutusaidia ni kuweza kumwambia Maria Gordon anatafutwa na jeshi la polisi, afike kituo cha polisi haraka bila kushurutishwa, kwa sababu amefanya kitendo cha kihalifu. Amempiga risasi Roki Josephat.
Ehe, Mungu Baba, ndiyo maana moyo wangu ulikuwa unatapatapa. Amempiga Raki risasi, amemuua. Hebu niambie afande, Raki amepona au amekufa?
Hivi tunavyozungumza, Raki anapigania uhai wake, na yote hii ni kwa sababu ya mwanao Maria. Hivyo basi, afike kituo cha polisi haraka bila kushurutishwa, kwa sababu kitendo hiki hakiwezi kuvumilika hata kidogo. Na iwapo yule kijana atakufa, maisha huyo binti yako yataishia gerezani. Kwa hiyo mwambie hata akikimbia kakimbilia wapi, hata akinificha kajificha wapi, jeshi la polisi litamkamata huko alipo.
Maria amefanya nini? Amefanya nini? Mbona amefanya kitendo cha kijinga namna hii? Nilidhani Maria hawezi kufanya upuuzi wa namna hii. Yaani anataka kumalizia maisha yake yote gerezani? Maria ni nini jamani? Yaani baada ya kumpa furaha yote ile, bado ameamua kwenda kukimbizana na huyo bwana wake, kwenda kupigana risasi. Angalia sasa, ameenda kujitafutia matatizo.
Natumai wataweza kutupatia muda tuweze kuingia na kuweza kuona, hata kama hawezi kuongea, lakini niweze kumuona. Na wamesema kwamba wamefanikiwa kuweza kumtoa risasi na hiyo sehemu ambayo wamempiga risasi. Je, anaweza kupona kweli ama unaweza kuniambia? Kwa sababu sikuwa na nguvu kabisa kuweza kuingia na wewe kwa daktari. Sikutaka daktari kuweza kumsikiliza namna ambavyo anavyoelezea. Hebu niambie, nionyeshe tu ishara kwamba atapona.
Amanda, hebu ondoa wasiwasi. Mimi nimekuambia kwamba nalifuatilia na nitafanya kila kitu, hata kama ni kwenda nje ya nchi kwa wataalamu zaidi, nitampeleka. Na hapa madaktari wameniambia kwamba katika operation walioifanya kwa haraka wamefanikiwa kuweza kutoa risasi na Raki atakuwa sawa, japo atakuwa na jeraha ama atakuwa hawezi kufanya kitu fulani kwa muda fulani, lakini atakuwa sawa.
Nafurahi kusikia hivyo, nafurahi kusikia hivyo. Nasikia yani angalau nimepata amani. Sasa wataturuhusu muda gani tuweze kwenda kumuona?
Tusubirie kidogo. Daktari aliniambia kwamba atatoka na kutuambia kama inawezekana ama haiwezekani. Kama haitowezekana, maanake tutakuja kesho, kwa sababu unajua hawa wana masharti yao. Kwa hiyo ni lazima tuweze kufuata masharti iwapo tunataka Raki aweze kupona. Amanda, nadhani unanielewa. Na kwa muda huu wewe pamoja na yule binti itabidi sio kesho tena muweze kuhamia kwangu, itabidi ni leo leo muweze kuhamia kwangu. Siwezi kuacha kule kwa sababu siamini usalama wa kule.
Asante Mr. Tony, asante kwa kuweza kutusaidia. Asante kwa mara nyingine tena unamuokoa kakaangu kama ulivyoniokoa mimi. Sijui nitakulipa nini. Sina chochote cha kuweza kukulipa, hata nikisema pesa nitakuwa nadanganya, lakini mimi nitakuwa nakuombea tu. Najua umepitia changamoto siku ngapi hizi, lakini wewe bado unaweza kutusaidia sisi wengine. Kama sio wewe, sijui kakaangu angekuwepo wapi sasa hivi.
Yaani kabisa Tony ameenda na yule mwanamke kule hospitali. Hata kama ndio mtu amepigwa risasi na mke wake ambaye wameachana, wana maugomvi ya mapenzi yao. Sasa yeye anaenda kukaa karibu na yule mwanamke, wakimshuti je? Yaani hata moyo wangu hauna amani kabisa.
Tony kukaa karibu na yule mwanamke. Lakini Ana rafiki yangu nalalamika tu bure. Kwanza tujui ni kwa sababu gani Raki amepigwa hiyo risasi. Hatuelewi kwa nini huyo mke wake aliyemwacha amekuja kumpiga risasi. Lakini pia nasikia walikuwa na maugomvi mengi. Mtu pekee ambaye yuko karibu na hiyo familia ni Tony. Kwa hiyo kwa vyovyote vile angeweza kushirikiana nao, na isitoshe yeye ndo aliyowaleta pale ofisini. Sio kwamba anawatetea, lakini mimi nasema kile kilichopo. Unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Hivi nikuulize Imelda, uko upande wa nani? Mimi ndo rafiki yako hapa. Nakwambia kile kitu nilichokiona. Wewe umekaa unawaonea huruma. Unaonea huruma kwa kitu gani jamani? Wao wenyewe ndo walikuja kulitafuta. Sasa kama alikuwa hajamalizana na mke wake, waliachana kwa sababu gani? Sisi tunajua waliingia mikataba gani? Katika hizi ndoa kuna mikataba mingi. Usije ukashangaa eti yule mwanamke labda alimuibia. Huwezi kujua. Mi nadhani rafiki yangu kila nitakachokiongea kitakuwa na makosa. Nadhani sisi twende tu tukapumzike, tujipange kwa kesho. Maadamu huyo muuaji ameshafahamika, basi polisi watashughulikia hilo, na labda baadaye tunaweza kupata majibu ni kwa nini walifanya hivyo. Wala mimi usione kwamba eti niko upande wa Tony sijui nafanya. Hapana, mimi naongea kutokana na vile ninavyoona situation, lakini kama upendi, basi ni bora tusiongelee hayo mambo.